Na siku ya kihistoria kwa mkoa wetu wa Ruvuma ambapo tunaenda kushuhudia hafla ya kukabidhi magari manne ya kisasa ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambayo yameletwa ndani ya mkoa wetu yakiwa na thamani ya shilingi bilioni 2.2 za Kitanzania. Ndugu zangu, kupatikana kwa magari haya mapya na ya kisasa ni matokeo ya maono ya kuhakikisha kila mkoa unakuwa na uwezo wa kukabiliana haraka na majanga ya moto na ajali mbalimbali, maono aliyokuwa nayo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya kuyasema hayo, napenda pia kutoa maelekezo na maagizo machache. Kwanza ni kwa jeshi lenyewe la Zimamoto na Uokoaji ngazi ya mkoa kuhakikisha mnayatunza magari haya kwa uangalifu mkubwa. Lakini pili, magari haya yatumike kwa ufanisi na kwa lengo lililokusudiwa. Na tatu, endeleeni kutoa elimu ya kinga dhidi ya moto kwa wananchi wote katika mkoa wetu kama ambavyo mmetangulia kufanya kabla ya mimi kusimama kuja kusema. Lakini la pili ni kwenye halmashauri zetu zote, toeni ushirikiano wa karibu kwa Jeshi la Zimamoto na pia hakikisheni mnatenga maeneo na kujenga vituo vidogo vya zimamoto katika kila halmashauri ili iwe rahisi sasa kwa Jeshi la Zimamoto ngazi ya taifa kutuongezeshea idadi ya watumishi na vifaa. Lakini tatu ni kwa mamlaka ya maji katika ngazi ya mkoa, hakikisheni mnatengeneza miundombinu ya kujazia maji kwa maana ya zile fire hydrant kwenye maeneo mengi ili kuyapunguzia magari haya safari ndefu kufuata maji. Na kama mnavyofahamu, mkoa wetu unakuwa kwa kasi kubwa, manispaa yetu inakuwa kwa kasi kubwa, kwa hivyo uhitaji wa huduma hii nao umeongezeka.
Mrakibu mwandamizi Melania Nyabwinyo ni kaimu kamanda Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Ruvuma. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua umuhimu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Ruvuma, imetupatia magari manne kwa mchanganuo ufuatao. Gari moja la kuzima moto ambao ni fire tender iko pale, gari la kubebea wagonjwa almaarufu tumezoea kusema ambulance. Tumepata gari la mawasiliano, tunaweza kusema ni command car. Hilo tunaita ni gari la mawasiliano kwa sababu inapotokea tukio lolote ndio la kwanza kufika kwenye tukio, then anafanya mawasiliano kwa ajili ya kujua nini kinajiri huko na ni gari gani liende, aidha la maokozi au la zimamoto. Lakini pia tumepata gari la maokozi rescue car moja, ambapo magari yote hayo tunayoyaona yana vifaa vyake ndani na ni magari ya kisasa na vifaa vyake ni vya kisasa. Tutakapopata fursa, wananchi mtapita, mtaona. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, utajionea maajabu ya zimamoto Tanzania mkoa wa Ruvuma. Vile vile magari hayo tunayoyaona yote kwa ujumla yana thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 2,218,702,234.88. Magari haya yatatumika kikamilifu katika kutoa huduma za zimamoto na uokoaji kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma, na tunaahidi kuyatunza na kuyatumia kwa lengo.
Emenani Ngonyani ni mkazi wa mtaa Pambazuko, manispaa ya Songea.
Usipande msogee hivyo. Ndio unapiga picha mwelekeze, mwelekeze.
Leo kitendo cha kupata haya magari ni kama kwetu ni ukombozi, na tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa haya magari.
Asante. Hao ni kwa niaba ya walimu wote, asante. Niombe sasa wenye viti haraka haraka, wenye viti. Wenye viti, nimeambiwa kuna viongozi wa chama ambao wamekuja.
Kwa majina naitwa Nunu Rashidi,
Haya, naomba kabla ya sijakaribisha ambao wanaokoa wanazima moto wenyewe.
mkazi wa Ruvuma, mfanya biashara soko kuu.
Haya, viongozi wa chama haraka haraka, viongozi wa chama na walimu waliobaki na maafisa elimu kata wote
Tunaishukuru serikali kutuletea magari, tumeyapokea kwa mikono miwili. Haya yote ndani ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
haraka haraka. Baada hapo, mheshimiwa mgeni rasmi, hao wanawazima moto mmoja kwa mmoja.
Ila tunaomba pale tunapopata matukio wao wepesi kuja kutusaidia kwenye matukio.
Mtulie, mnapigia?
Jina naitwa Samuel Atanas Mtanga kutoka Mlimani Tembo.
Subiri, subiri, subiri.
Mimi kutokana na jitihada ambazo zimefanyika na serikali kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuletea magari ya zimamoto, nampongeza sana.
Asante. Mnaenda hivi, mnatoka hivi, mnatoka hivi. Mnatoka hivi.
Kwa kweli ameweza kutusaidia kwa sababu majanga mengi yanajitokeza maeneo mbalimbali.
Haya, wengine waingie, wengine waingie.
Kwa jambo hilo napenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali yangu ya Tanzania kwa kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa.